Sababu tano zinazopelekea wanawake wa nyakati za sasa wawe wachache wanaostahili kuingia katika ndoa. Hapa sizungumzii wanaume ambao wanaoa wanawake kwa sababu wanawake wanavitumbua, lakini nazungumzia sababu ambazo huwa zinapelekea kati ya wanawake 50 wanawake watano ndio wanakuwa na vigezo ambavyo vinastahili kuweza kuingia katika ndoa. Lakini zipo sababu ambazo huwa zinapelekea mpaka wanawake kwa nyakati za sasa kuwa wachache ambao wanastahili kuingia katika ndoa sahihi ambayo itakuwa ndoa bora. Na ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba ndo maana kwa sasa ndoa nyingi hazidumu mwaka mmoja au ndoa nyingi hazidumu kwa muda mrefu, kwa sababu wanawake ni wachache ambao wanastahili kuingia katika ndoa. Yaani ukishika wanawake 50 na wanawake watano ambao wanastahili kuingia katika ndoa. Lakini zipo sababu ambazo huwa zinapelekea wanawake kuwa wengi ambao hawastahili kuingia katika ndoa. Sababu ya kwanza ni elimu, kazi pamoja na kipato au fedha. Ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya sababu kubwa sana ambayo imepelekea wanawake wengi waweze kuwa na sifa ya kutoingia katika ndoa, yaani kuwa na sifa ya kutokuwa mwanamke sahihi wa kuingia katika ndoa. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke aliyepata elimu kwa kawaida huwa anajisikia. Kwa hiyo hali hiyo huwa inafanya mwanamke wa aina hiyo asiweze kudumu katika ndoa au asiwe na kisifa ya kuwa mwanamke bora katika ndoa. Hivyo hivyo katika swala la fedha. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii ni mojawapo ya sababu ambayo inafanya wanawake wengi wa sasa wasiwe na wana kigezo cha kuingia katika ndoa. Na pia sababu nyingine ambayo inapelekea wanawake wengi wasiostahili kuingia katika ndoa ni kwamba wanawake ambao wana yani umuhimu wa haki za wanawake. Ni muhimu sana kujua kwamba umuhimu wa haki za wanawake imepelekea wanawake wengi wasiweze kuwa na sifa ya kuingia katika ndoa kulingana na nyakati za sasa. Haki za wanawake ni muhimu sana katika jamii, lakini wanawake wengi wanatumia hiyo advantage kujiona kwamba wao ni wanaume. Unakuta mwanamke yupo katika mahusiano anazungumza kwamba mimi siwezi kupika, mimi siwezi kupiga deki, yani maneno fulani ambayo kwa tamaduni za Kiafrika ni vitu ambavyo haviwezekani, lakini kwa sababu ya umuhimu wa haki za wanawake, hiyo ndio imepelekea wanawake wengi wa nyakati za sasa wasiwe na vigezo vya kuingia katika ndoa na wanaume sahihi. Na pia sababu nyingine ni kwamba utandawazi au mabadiliko ya utandawazi. Ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo imepelekea wanawake kuwa wengi wasio na vigezo vya kuingia katika ndoa. Mwanamke au wanawake wengi kulingana na mabadiliko ya utandawazi yamewafanya wanawake wengi wasio na vigezo. Mfano, unakuta mwanamke anaishi kwa kutegemea kuuza picha zake akiwa amevaa nguo za utupu, yani kwa sababu ni mabadiliko ya utandawazi, ana mtandao wa TikTok akiposti picha akiwa amevaa nguo fulani ambazo hazieleweki, anaingiza hela, lakini kulingana na mfumo wa utandawazi huo umefanya wanawake kuwawepo wengi wasio na vigezo vya kuingia katika ndoa. Kwa hiyo hii ni mojawapo pia sababu ambayo imepelekea wanawake wengi kutokuwa na sifa ya kuingia katika ndoa kwa nyakati za sasa. Na pia sababu nyingine, mabadiliko ya kitamaduni. Ni muhimu sana kujua kwamba kulingana na mabadiliko ya kitamaduni yamefanya wanawake wengi wasiweze kuwa na sifa kuingia katika ndoa sahihi, au wanawake wengi wasio na vigezo vya kuingia katika ndoa kwa sababu ya mabadiliko ya kitamaduni, kwa sababu kunapokuwepo na mabadiliko ya utandawazi, ina maana zile tamaduni huwa zinabadilika kulingana na ule utandawazi, hali ambayo inapelekea zile tamaduni ambazo zilikuwa ni sahihi kuweza kuondolewa. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea wanawake kutokufuata misingi ya tamaduni, na inaweza ikapelekea au ikawa sababu mojawapo ya kupelekea wanawake wengi wasiwe na vigezo vya kuingia katika ndoa sahihi. Na pia kulingana na nyakati za sasa, wanawake 80% hawana staa katika mfumo wa maisha yao. Hii inamaanisha kwamba mavazi, maongezi na mwanaume. Hii ni mojawapo ya sababu pia, kulingana na nyakati za sasa, wanawake wengi hawastahili kuingia katika ndoa. Namaanisha wanaume ambao hawatazami wanawake kwa sababu wanavitumbua. Hapana, nazungumzia wanaume ambao wanapenda mwanamke kulingana au wanatamani kuingia katika ndoa kulingana na mfumo wa maisha ya Kiafrika. Kwa hiyo hizo ndizo sababu ambazo zimepelekea nyakati za sasa wanawake kuwa wengi ambao hawastahili kuingia katika ndoa. Na kama unahitaji ushauri au video za staili za faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713 7287 36, na kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87, lakini kumbuka.